Siku ya leo, mpendwa msikilizaji, tunaenda kupata fursa ya kujifunza mfano. Ninapenda kutumia mifano kwa sababu inasaidia kutufanya tuweze kuelewa kile ambacho tunajifunza kwa wakati huo. Mfano huu unatoka katika kijiji kimoja, na mfano huu utakusaidia kuweza kuelewa tofauti ya haya makundi manne yanayounda ulimwengu wa biashara ambayo tumekuwa tukiyatazama katika masomo yaliyopita. Labda tu kwa kukumbusha, tulisema ulimwengu wa biashara unaundwa na makundi makubwa manne, na haya makundi tulisema kwamba ili kukumbuka kwa urahisi unaweza ukakumbuka tu neno moja, ajibiwe. Ajibiwe, yaani A, ajiriwa, hawa ni waajiriwa. G, jiajiri, yaani watu waliojiajiri. B, biashara, yaani wafanyabiashara. W ni wekeza, yaani wawekezaji. Ajibiwe, ajiriwa, watu walioajiriwa. G, jiajiri, watu ambao wamejiajiri. B, biashara, hao ni wafanyabiashara. W, wekeza, ni wawekezaji. Na nilisema kwamba hawa watu nitawazungumzia vizuri ili uweze kuwatofautisha na ili uweze kujua kwamba upo katika kundi gani. Unatakiwa uweze kujua tu kwamba pesa zako zinatoka katika chanzo gani. Sasa nikupe mfano rahisi, maelezo rahisi yatakayokuwezesha kuweza kujua tofauti ya haya makundi manne. Kwa mfano, utajuaje kwamba wewe ni mwajiriwa katika haya makundi manne ya ulimwengu wa biashara? Mwajiriwa ni mtu ambaye yupo anafanya kazi kwenye biashara ya mtu. Kwa mfano, huyu mtu anaweza akawa ameanzisha duka anauza bidhaa mbalimbali. Sasa mwajiriwa ni yule ambaye yupo ndani ya hili duka akifanikisha biashara ya huyu mfanyabiashara alianzisha duka. Mwingine anaweza akawa amefungua kampuni. Siku hizi kampuni zipo nyingi zinajishughulisha na masuala mbalimbali. Zipo zinazouza bidhaa, zipo zinazotoa huduma. Na katika hii kampuni kuna wafanyakazi, kuna meneja, kuna mhasibu, pamoja na watu wengine ambao unaweza ukawafahamu, na afisa mauzo na watu kama hao. Ni kweli kampuni ni ya biashara, lakini hawa wanaofanya kazi kwenye hii kampuni ni waajiriwa. Kwa hiyo mwajiriwa kipato chake anaishi kwa mshahara anaolipwa, inawezekana kila baada ya wiki, kila baada ya siku, kwa sababu ya kufanikisha biashara ya mtu fulani. Anaweza akawa ameajiriwa katika biashara ya serikali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mfanyakazi. Anaweza akawa ni mwalimu. Kumbuka shule ni project ya biashara. Inaweza ikawa ni biashara ya serikali au inaweza ikawa ni biashara ya mtu binafsi. Hawa walimu walioajiriwa kuanzia headmaster, uje second master, uje mhasibu na walimu wote na walinzi ni wafanyakazi, wameajiriwa kwenye biashara ya huyo mtu, wanalipwa mwisho wa mwezi. Sasa tunakuja kwa mtu aliyejiajiri. Watu huwa wanachanganya kuajiriwa na kujiajiri, na wanachanganya sana. Mtu amejiajiri anajiita ni mfanyabiashara. Sasa unajuaje kwamba umejiajiri? Nimezungumzia mfano wa shule katika waajiriwa. Nizungumzie mfano huo huo ili ujue ni namna gani mtu amejiajiri. Huyu mtu anaweza akawa ameanzisha shule hiyo hiyo, Badala ya kuweka watu wengine wamfanyie kazi kwenye hiyo shule, yeye mwenyewe anakaa kwenye shule yake na kuwa headmaster. Ina maana huyu mtu ni mwalimu akaanzisha shule. Sasa ile shule inaweza ikawa ni tuition center au education center, sawa. Baada ya kuanzisha, badala ya kuweza kuweka ualimu kuweza kuifanikisha biashara yake, kaamua kuwa mwalimu mwenyewe. Yeye ndio mkuu wa shule, ina maana ndio mkuu wa hicho kituo, yeye ndio anayepokea ada, kwa hiyo ndio mhasibu mwenyewe, hata asipokuwa mhasibu mwenyewe, lakini anafanya kazi katika shughuli ambayo ameianzisha, amejiajiri. Yaani katengeneza ajira, alafu ndani ya ile ajira amekaa mwenyewe. Tutakuja kwa mfanyabiashara. Mfanyabiashara anatofautianaje na mtu aliyejiajiri? Mfanyabiashara tunazungumzia mfano huo huo wa shule. Kaanzisha shule. Baada ya kuanzisha shule, sio lazima awe mwalimu. Anaweza akawa ni mtu tu baki ambaye inawezekana hata akawa hajawahi hata kusoma. Inawezekana hajamaliza hata la saba au amemaliza vyovyote, lakini akawa na akili akaanzisha shule. Baada ya kuanzisha shule, yeye anasema kwamba ninaweka timu ya wataalamu watakaoiendesha shule iweze kufanikiwa. Kwa hiyo anatafuta mwalimu mzuri, anamweka kuwa mwalimu mkuu. Timu nyingine nzuri ya walimu wa kawaida wanakuwa ni walimu, atamweka na second master. Atatafuta mtaalamu wa mahesabu, atamweka kuwa mhasibu. Atatafuta wengine, ataweka kuwa walinzi. Huyu ni mfanyabiashara. Mfanyabiashara yani ana mfumo wake wa kumuingizia pesa, na katika huu mfumo ameajiri timu ya watu. Na katika huu mfumo ameajiri timu ya watu wanaofanikisha biashara yake. Sasa ili uweze kuwa mfanyabiashara ni lazima uwe umeajiri timu ya watu kadhaa. Sasa wengi leo ni watu waliojiajiri, ila wanajiita ni wafanyabiashara. Lakini mfanyabiashara anaweka timu ya watu, haweki mikono yake kwenye hiyo biashara. Anaweka mikono ya watu wengine, watendakazi wazuri, timu ya wachapakazi waaminifu. Kwa hiyo anatumia akili zao, anatumia muda wao, anatumia nguvu zao, anatumia elimu zao. Vyote hivyo anavitumia waweze kumsaidia kuweza kumuingizia pesa na kuweza kuifanikisha biashara yake. Na ndipo utagundua mfanyabiashara hana haja ya kuwepo kwenye biashara ili biashara yake ifanyike. Yeye atakuwa anakuja tu baada ya muda fulani. Unaweza ukashangaa akawa anakuja tu. Kuna kitu kinaitwa bodi. Bodi. Na ile wanaita bodi ya watendaji wakuu, au inaweza ikawa ni bodi ya shule. Kwa hiyo mwenye shule anakuja kuonekana tu kwenye bodi ya shule, au anakuja kuonekana kwenye ukaguzi basi. Kwa hiyo hata aumwe, biashara yake inaendelea kwenda. Sasa mwekezaji ni mtu ambaye amefanya biashara akafanikiwa sana. Sasa ile faida aliyopata anaamua kuweza kuiwekeza. Anaamua kuweza kuiwekeza, yaani pesa yake inatumika sasa kuzalisha pesa zaidi. Kwa hiyo mwekezaji hawekezi kwa sababu hana pesa. Mwekezaji ni mtu ambaye amefanya biashara, baada ya kufanya biashara ana faida, biashara yake inaendelea. Sasa ile pesa aliyoingiza ya faida anaamua kuiingiza katika uzalishaji zaidi.
Sasa nimalizie na mfano siku ya leo ambao utakuwezesha kuelewa ni kwa namna gani unapaswa kuweza kuwa na akili ya mfanyabiashara na akili ya mwekezaji. Usiingie katika ulimwengu wa biashara na akili ya mwajiriwa au akili ya kujiajiri. Hauwezi ukapiga hatua inavyotakiwa. Katika kijiji kimoja hapo zamani kulikuwa na kijiji ambacho kilipata shida ya maji. Na hiki kijiji kwa kweli, baada ya kupata shida ya maji kwa muda mrefu, serikali ya kijiji iliamua kuweza kukaa, ile serikali ya kijiji iliamua kuweza kukaa na kuweza kujadili namna ya kuweza kutatua tatizo la maji katika kijiji hicho. Na baada ya serikali ya kijiji kukaa na kujadili ni namna gani watatatua maji, serikali ya kijiji ilipomaliza kile kikao, wakaamua kuweza kutangaza tenda. Na baada ya kuweza kutangaza hii tenda, walijitokeza watu wawili ambao waliamua kuchukua hiyo tenda na wakakubaliwa. Mtu wa kwanza aliitwa Edi na mtu wa pili aliitwa Bili. Wa kwanza aliitwa Edi, wa pili aliitwa Bill. Sasa baada ya hawa watu wawili kuchukua tenda, unajua unapotaka kuweza kuanzisha biashara ni lazima ukae chini na kuweza kutathmini ni kwa namna gani biashara yako itafanikiwa. Tena unapoitazama biashara, tunasema unatakiwa uweze kuangalia kwanza mwisho kabla ya kuangalia mwanzo. Wataalamu wanaita exit strategy. Exit maana yake ni kutoka. Strategy ni mbinu, mbinu ya kutoka. Wengi wanafanya kosa wanapoanzisha biashara, wanaangalia mwanzo badala ya kuangalia mwisho. Unapotaka kufanya biashara, biashara zote, nataka nikuambie mpendwa msikilizaji, biashara huwa inafanikiwa kabla ya kuanzishwa. Biashara yoyote huwa inafanikiwa na kuwa ya mafanikio makubwa kabla ya kuweza kuwepo na kuonekana kwa majengo halisi yanayoonekana. Na biashara yoyote huwa inaanguka kabla ya kuweza kuanza kufanywa. Hilo linafunuliwa wapi? Kwenye mikakati unayoiweka. Kwa hiyo hawa watu wawili ambao walichukua tenda, unapoanzisha biashara ni sawa na mtu anayetaka kusafiri. Unaposafiri unajiuliza kwamba ninataka nifike wapi. Inawezekana huko Ludewa au inawezekana huko Njombe. Kama huko Njombe unasema mimi nataka kusafiri, wazo kuu sio kutaka kusafiri. Unataka ufike wapi? Nataka nifike Dar es Salaam. Aha, ukishajua unapotaka kufika ndipo utajua uandae nauli kiasi gani, uwe na nauli kiasi gani ili upande basi gani. Kwa hiyo utaamua nipande basi fulani linaloenda Dar es Salaam au basi fulani, unayafahamu. Na biashara iko hivyo hivyo. Unapotaka kuanzisha biashara ni lazima ujiulize, nataka nije kuwa nani baadaye. Ukishajua nataka nije kuwa nani, ndipo utajua niweke mikakati gani kwa ajili ya biashara yangu, biashara yangu iweje. Sasa wengi huwa wanaanza biashara kwa wazo tu kwamba anataka awe mfanya biashara, hana mbinu ile, mbinu ya nitoke vipi, exit strategy. Kwa hiyo Edi moja kwa moja bila kujipanga vizuri aliingia kazini akanunua ndoo mbili za bati. Kumbuka amechukua tenda ya kusambaza maji kijijini. Akanunua ndoo mbili za bati, akaanza kufanya kazi kwa nguvu. Ina maana huyu Edi anaingia kufanya kazi akiwa na akili kubwa za watu wawili, mwajiriwa na mtu anayejiajiri. Kwa hiyo Edi akaanzisha kampuni ya kusambaza maji. Anayefanya kazi ndani ya hiyo kampuni alikuwa ni yeye mwenyewe. Na ukifuatilia Kwa nini mtu aliyejiajiri sio mfanyabiashara? Kwa sababu muda wote atatumia nguvu zake, atatumia mali zake, atatumia pesa zake, muda wake, akili yake ili kuweza kufanikisha hiyo kazi anayoifanya. Kwa hiyo Billy akaanza kufanya kazi kwa nguvu, Eddie akaanza kufanya kazi kwa nguvu, Eddie akaanza kufanya kazi kwa nguvu. Mwenzake Billy alitoweka kwa muda na wala hakuweza kuonekana kwa muda fulani wa kipindi kisichopungua miezi 6. Na Billy hakutaka kushindana na Eddie. Unajua wanaofanya mashindano mara nyingi ni watu wenye akili ya kuajiriwa, kwa sababu wameshazoea kule kuna tuzo na vitu kama hivyo, hata watu waliojiajiri. Eddie alipoona Billy hayupo akafurahia sana kwamba atatengeneza pesa. Kwa hiyo akafanya kazi kwa nguvu nyingi. Alikuwa wa kwanza kuamka asubuhi na wa mwisho kulala. Wa kwanza kuamka akafuate maji aendelee kuyasambaza, wenzake wanapolala yeye ni wa mwisho kuhakikisha kwamba amesambaza maji. Alikuwa akifuata maji mtoni na kujaza kwenye tanki alilokuwa amelianzisha. Sasa Billy yeye alikuwa amepotea. Sasa baada ya Eddie kununua hizo ndoo mbili za maji, aliandaa mpango. Baada ya Eddie kuweza kununua hizo ndoo mbili za maji, akaweka mpango wa kuwa anaendelea kubeba yale maji. Billy alipopotea, unajua alienda kufanya kitu gani? Billy aliandika mpango biashara, inaitwa business plan. Akaunda kampuni. Unajua kampuni watu wanadhani ni majengo, lakini kampuni ni makaratasi tu na taratibu za kisheria. Unaenda kusajili kule ambapo zinasajiliwa, ikishasajiliwa una mafaili tayari, una kampuni, umelipia kodi na taratibu nyingine. Na baada ya kuweza kuunda kampuni, Eddie akatafuta mwekezaji, alafu akaajiri rais wa kuweza kusimamia huo mradi. Miezi 6 baadaye akarudi na timu ya ujenzi. Huyo ni Bill. Eddie kumbuka, anaendelea kuhangaika na ndoo za maji, wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala. Ndani ya mwaka mmoja, hii timu ya Bill ambayo ilitokeza miezi 6 baadaye, baada ya mwaka mmoja ikawa imejenga bomba kubwa la aluminium, sio shika kutu, ambalo lilikuwa limeunganisha kijiji na mto, na akawa amejenga tenki kubwa sana. Katika sherehe ya uzinduzi wa mradi, Bill alitangaza kwamba maji yake yatakuwa safi sana kuliko ya Eddie, yatakuwa na bei nafuu sana kuliko maji ya Eddie, yatapatikana siku zote na masaa yote. Eddie yalikuwa yanapatikana kwa siku 5 tu. Siku ya 6 na ya 7 yalikuwa yapatikana kwa sababu ilikuwa ni weekend, anapumzika. Kijiji chote kilisherekea na kuanza kununua maji ya Bill. Eddie baada ya kuweza kuona hivyo akaongeza ndoo mbili. Akaongeza ndoo mbili, akaziwekea mifuniko ili kuweza kushindana na Bill. Akawa akikimbia na kurudi toka mtoni na ndoo 4. Akawaongeza watoto wakaweka, akawaweka, wakaweza wakawa wanapokezana shift usiku na weekend. Baadaye migogoro ikaanza kutokea katika kampuni ya Eddie. Watoto wakaenda chuo, kawaambia wanangu, mkienda chuo mjitahidi mrudi, hii biashara ni ya kwenu, kwa sababu zisizozuilika watoto wake hawakurudi. Eddie pamoja na kampuni yake kukawa na migogoro, wafanyakazi wakahitaji mazingira bora na wakahitaji kuweza kuongezewa mshahara. Kwa hiyo baadaye kampuni ya Eddie ikawa imekufa, kampuni ya Bill ikawa inaendelea kufanya kazi. Kumbuka strategy, mbinu alizotumia Bill. Bill baadaye alipoona kijiji kizima kinapata maji, akaandaa mpango biashara mwingine, business plan, akatengeneza na mfumo mwingine wa tenki na bomba kwenye kijiji cha jirani. Kwa hiyo Bill akawa anauza ndoo kwa bei ndogo sana, kwa shilingi chache. Eddie alikuwa anauza kwa bei kubwa, anasambaza ndoo chache. Bill anauza kwa vijishilingi vichache, kwa siku anajiingizia mamilioni ya pesa. Jiulize mpendwa msikilizaji, unapoingia kwenye game la pesa, unaingia kama nani? Kama mwajiriwa, Unaingia kama mtu aliyejiajiri, kama Edi, unaingia kama mfanyabiashara, unaingia kama mwekezaji. Jiulize, ninajenga bomba katika game la pesa au ninabeba ndoo? Nafanya kazi kwa nguvu au nafanya kazi kwa akili? Mada hii, mfano huu unakusaidia namna ya kuweza kuwa mfanyabiashara na mwekezaji mzuri. Mfano huu ni kwa ajili ya waliochoka kubeba ndoo na wanataka sasa kujenga bomba ambalo litaleta mtiririko wa pesa zinazokwenda mfukoni mwao. Nikushukuru kwa kunisikiliza mpendwa msikilizaji. Tukipata nafasi tutaendelea kuangalia kwa kina makundi manne yanayounda ulimwengu wa biashara. Ulikuwa nami Petro Tumaini, mwezeshaji. Namba ya simu 0754 20 20 21.